CCM, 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 CCM.
Makofi.
Haya. Jiwe hili la msingi la ukarabati wa darasa hili shule ya sekondari Ukombozi umefanywa na Mheshimiwa Jacqueline Kainja, mbunge viti maalum Tabora, leo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Asante. Kwa majina naitwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge viti maalum mkoa wa Tabora, na leo tupo Urambo. Kazi ambayo kubwa iliyotuleta hapa ni kukabidhi darasa ambalo nimelikarabati. Mikakati nilionayo, sababu mimi ni mbunge wa mkoa mzima, mbunge wa kina mama, hapa ni tumeanza tu, nimeanza, lakini mkakati wangu mkubwa ni katika nitabase sana kwenye uchumi wa wanawake. Kama leo niko Urambo, lakini ni nyongeza tu ya kazi zangu, nimeguswa na agizo la Waziri Mkuu la ongezeko la madarasa kuhakikisha watoto wetu wanapata kusoma. Kwa na mimi nikaguswa hilo. Lakini zaidi ni issue ya wanawake. Mfano nimetoka Kaliua, nitaenda Nzega, nitaenda Uyui, Tabora mjini, Igunga, Sikonge, kote nitafika. Huo ni mkakati wangu ambao utakuwa ni mkakati wa kuwainua wanawake, kuwawezesha kiuchumi, kuanzisha miradi ya wanawake, maana kumsaidia mmoja mmoja inakuwa ni ngumu sana. Lakini ninaamini kwamba tukiweka kikundi kama ambavyo tumefanya Kaliua kwa kikundi cha kina mama na wilaya zingine itakuwa ni vizuri. Lakini leo zaidi niliguswa katika kuweka alama katika shule ya Ukombozi, kuwawezesha wanafunzi ambao ni wadogo zetu na watoto wetu ambao wanasoma katika hizi shule zetu za kata, ambao serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli imewapa wanafunzi elimu bure. Lakini kama serikali imetoa elimu bure, sisi kama wananchi, wazazi, walezi tuna jukumu gani? Jukumu letu ni kuhakikisha watoto wetu tunaisupport serikali katika upungufu wa vitu ambavyo vidogo vidogo kama madarasa yamepungua, madawati, na kuhakikisha watoto wetu tunawawezesha kuja shule kila siku. Kwa na mimi kama mama, mimi kama mlezi, mimi kama dada na ni mbunge, nawiwa pia kufanya kazi zaidi kwenye upande wa elimu, tukiamini elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ndo kila kitu, kama ambavyo nimeongea na wanafunzi leo kwamba wazingatie sana masomo. Sisi tuna serikali imewapa elimu bure, wazazi wanajitoa kuwekeza kuweka majengo na madawati, wao pia wawekeze muda wao kwenye elimu na kile wanachofundishwa wakizingatia.
CCM oye! Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Urambo tumekuja kuungana na mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora kwa namna ambavyo ameona shida za kwetu sisi wana Urambo, ni hakika naye kama mwana Urambo aweze kuziishi. Nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa mbunge, haya aliyoyafanya haya si kwa mfuko wa jimbo wala si kwa mfuko wa serikali, ni pesa yake mwenyewe mfukoni, pesa ya familia yake. Ameona kuna haja kidogo anachokipata basi aweze kugawana na wana Urambo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naamini na ninyi watoto wanafunzi mnatarajia siku moja muwe kama Mheshimiwa mbunge, na yeye ni zao la hapa hapa Ukombozi. Kwa hiyo ninaamini miongoni mwenu humu baada ya miaka kadhaa mtatoka wabunge. Kwa hiyo niombe muongeze juhudi, mtie bidii ili sasa na ninyi muweze kufikia malengo. CCM oye!
Elimu oye!
Madhumuni ya kuja hapa, nimekuja kuiwakilisha jumuiya ya wazazi wilaya ya Urambo. Tumekuja kuungana na Mheshimiwa mbunge viti maalum mkoa wa Tabora kwa sababu ameamua kutoa nafsi yake katika wilaya yake. Yeye ni mzaliwa wa hapa. Pigeni makofi. Na ni mbunge ambaye bado ana kesho nyingi. Ameona afanye haya kwa sababu sisi wazazi wa wilaya yetu ya Urambo tuwaunge mkono wadau kama hawa wanayekuja kuiangalia elimu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Watoto wangu, wajukuu wangu, mtu anayekuja kujitosha kupitia elimu, mkasome kwa bidii, sio kutoka nyumbani unakata kona, mara unakuvuta bangi, mara madawa ya kulevya. Basi mimi naomba nitoe rai, kwa sababu mkutano huu ni wa mbunge. Wazazi wenzangu ambaye mko hapa, tufanye juu chini, tuungane na serikali yetu, tuangalie watoto wetu kama wanachelewa kurudi, muangalie mtoto huyu alipita wapi. Wazazi mlio hapa ni chachu kubwa sana. Twendeni kwa pamoja tuangalie hao watoto wasije wakapata mimba za utotoni, wasije wakapata madawa ya kulevya wakaachilia katikati elimu. Twendeni tuiunge serikali yetu mkono. Kwa hayo machache, mimi niseme hongera sana kuliona hili, kuguswa na hili, kwa sababu wazazi tuko hohehahe, kule kuna 200 ya kula, kuna 100 ngapi, kuja kutimiza haya madarasa tusingeweza. Kusema Mungu akujalie uendelee kuiona wilaya ya Urambo, uendelee kuona mkoa wa Tabora, sababu wewe ni mbunge wa mkoa. Pita kila mahali pa shule, endelea kutekeleza. Hapa unatekeleza ilani ya uchaguzi ambaye kesho na kesho kutwa taarifa tunazipata na sisi kwenye chama. Watoto oye, nawapenda sana, masomo mema.
Shukuru sana mbunge wangu, mbunge viti maalum ambaye ni Jacqueline, pamoja na uandamizi wake wa Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja na yale anaendelea kuyafanya na jitihada zake zote tunazoziona ziendelee kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini mwisho wa siku kama chama tumshike mkono binti huyu, tunaweza tukafika mbali mbali kwa ajili ya ushirikiano wa chama na serikali.
Hatuna zawadi kubwa, ila tumempa zawadi ya kadi kwamba leo ametukabidhi hili darasa, lakini kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa, basi atakapokuwa akiisoma kadi hii atakuwa kwamba yani ndio ukumbusho wa ofisi yetu. Nashukuru sana.
Tukae, tukae.
Utaongozwa na kaimu deni Zabibu, karibu kwa kutuongoza wakati tendo la ukataji wa keki likiendelea.
Tunasimama.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jacqueline. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday to you. Makofi mengi tafadhali.
Kata vipande vipande,
Asiyeimba ali, asiyeimba ali. Happy birthday, dear Jacqueline. Happy birthday to you.
atakata vipande vipande. Mgeni wetu rasmi ndio atakuwa wa kwanza kumlisha mheshimiwa mbunge. Baada ya hapo, mheshimiwa mbunge naye atamlisha mgeni rasmi, lakini mheshimiwa mbunge ataendelea kuwalisha wageni walioambatana na mgeni rasmi ili nao waonje ladha ya mkono wake kwa mtoto wetu mchanga. Baada ya hapo, keki itakayobaki tutawaachia walimu, wataenda kuwalisha wanafunzi wanaofanya vizuri darasani.
Kuna wanafunzi wachache kwa niaba ya wanafunzi wenzao, na chenyewe na hilo tendo na yeye atalifanya. Kwa hiyo karibu sana mgeni rasmi, uweze kumlisha birthday girl wetu ili walau sherehe iende vema. Maji tu ya kumwagia ndio
Karibu.
Haya sasa. Unajua na watoto yuko top. Jamani, analishwa. Mgeni rasmi, na tunaomba umlishe mheshimiwa. Mtoto analishwa keki. Karibu, anza na meza kuu. Na mwalimu tu pale.
Lakini
Mheshimiwa, itabidi unyanyuke utupitishie keki, tukimaliza meza kuu hapo upitishe na kwetu upate baraka za uheshimiwa au sio?
We, nakula keki hapa, nakula keki.
Kula hapa tulipiga ya keki gani?
Eh? Mimi nataka kutoka huku, hiki kipande lazima kipate nafasi. Mimi nasema huku. Ndio.
Naomba niwashukuruni sana sana uongozi mzima wa shule, uongozi wa serikali na chama, wanafunzi wote. You made my day. Yaani it is a coincidence kwamba imetokea kwamba leo ndo nilikuwa sijapanga, na Mheshimiwa diwani aliniambia naomba kukabidhi Jumatatu. My plan was kucelebrate birthday yangu nikiwa nyumbani kwangu, mimi naishi Dodoma. Lakini Mheshimiwa diwani aliniambia hapana, usikabidhi Ijumaa kwa sababu tutakuwa hatuna audience ya kutosha. Kabidhi tarehe 11. Nikafanya hiki ni nini? Basi ndicho kilichotokea. Kwa hiyo ikabidi tubadilishe kibao tarehe na ikawa exactly day ambayo nilikuja duniani. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa zawadi zote na zithamini sana asali. Nashukuru sana, sauti yangu naona itakuwa sawa kwa ajili ya asali. Asante sana.
CCM, CCM.